Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amesema kuwa siku 84 za likizo kwa mtoto aliyezaliwa Njiti bado hazitoshi, kwani uumbaji huwa bado unaendelea. Hivyo akaomba maoni ya wabunge ili sheria hiyo ipelekwe bungeni na kufanyiwa marekebisho. Simbachawene ameyasema hayo alipokuwa bungeni akiongezea majibu katika swali la mbunge wa viti maalum CCM Agnes Hokororo alipohoji serikali na mpango gani wa kuongeza siku za likizo kwa wazazi wanaojifungua watoto Njiti.
Kiko chama NGO inayohusiana na masuala ya kusaidia watoto Njiti, wamekwisha leta malalamiko mengi sana serikalini. Sasa leo nataka nionyeshe mahala ambapo waheshimiwa wabunge tusaidiane katika kuona kama tunahitaji kweli kubadilisha sheria au sheria iliyopo inajitosheleza kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu. Ukisoma kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2009, kanuni ya pili H16, H16, mnaweza mkagoogle, hata nikimaliza kujibu swali mtapata maelezo yanayosema except in cases of illness or other cases of emergency. Yaani kwenye kesi hizi mtumishi ana haki ya kuomba extension of leave. Sasa tutajaribu kuona kama inatosha au haitoshi, waheshimiwa wabunge, kwa sababu kundi hili ni kweli mtu akizaliwa anapofariki inaumiza sana, na wengi humu tumezaliwa tukiwa Njiti, hatujisemi tumu, lakini tusingeangaliwa kwa zaidi ya siku 84 tungekuwa hatupo leo hii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tupitie kanuni, alafu waheshimiwa wabunge wale wenye maoni watatuletea maoni kama inatosha au